Na ndio sababu nakuta waumini wengi wa makanisa haya ni maskini. Walijiingiza kwenye vita ya kuvunja na kubomoa, wakipigana na nini? Na majeshi. Na wengi wanaambiwa ule mstari wa Yeremia 1 mstari wa 10 kwamba nimekutengeneza makusudi ili uvunje, uharibu, ili upande na kufanyaje. Sasa wewe ni Yeremia. Uliwahi lala siku moja Mungu akwambia wewe ndio Yeremia? Hujui. Na tuna watu hamjawahi kuona hata ndotoni unaombea mtu anatoka mapepo. Tuna wengi wa hivyo. Sasa what we should do? Watu wetu wasianze kuingia kwenye vita ya nguvu za giza mpaka wajue. Na mimi kanisani kwetu hatuvunji. Tunakuwa prospered kabisa. Tunalindwa na damu ya Yesu, tunalindwa na neno la Mungu, tunalindwa na nguvu za Bwana, tuna kweli, tuna haki. Kwa sababu usipoweza kusaidia kanisa lako watakufa. Vifo vingi naviona watu wamekufa. Niliwahi kuitwa na rafiki yangu niende kuzika kwenye msiba mmoja eneo moja inaitwa Mlandizi. Nikakuta kilichomua yule kijana ni kupigana na wachawi. Anapigana na wachawi alafu ni malaya. Yaani mtu aliye kwenye kuvunja na kubomoa kanisani huyu ana hawala, ni mtoza ushuru, anakula rushwa, yuko kwenye ofisi fulani, bado anasimama kanisani kuvunja na kufanyaje? Shetani anamwangalia, mbona wewe tunapingana? Anakunyang'anya kazi. Sijui unanielewa? Na kanuni ya Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na shetani anachokitaka kwako ufe kiroho, ufe kibiashara, ufe kindoa. Kwa hiyo anapoona unatoka na mke wa mtu alafu unavunja na kubomoa, anagandamizia hapo hapo. Cha ajabu unajikuta unakamatwa ugoni. Imekuwaje? Hapana, alitaka ndoa hiyo ife. Na ndio sababu umeingizwa kwenye vita. Mimi nadhani tutaeleza mbele namna gani watu waepuke. Ni makosa mtu mchanga asiye kwenye kitengo cha deliverance kufanya kazi ya utoaji mapepo, kupigana vita hii, kosa kubwa. Karibu sana.
Asante sana mtu Mungu. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu na video zingine nyingi ambazo tutaendelea kujia. Usisahau kusubscribe unapokuwa unatazama video hizi. Mungu akubariki.